Sasa nina kitu new kulala. Oh, hii shule na mambo.
We.
Shule hii konki, yani usipokuwa makini. Shoga yako. Shoga yako. Shoga yako apite na kidole. Tayari.
Shoga yangu Neema, shoga yangu.
Una nani mwingine? Una shoga yako gani mwingine?
Ah, Neema. Kachinjwa.
Teacher Mbunga.
We!
Wewe ukisikia teacher, teacher.
Mbunga.
Teacher Mbunga kapita naye.
Subiri kwanza bwana Lichachi. Hivi unachosema unamaanisha au?
So na maanisha, yani ninachokiongea mimi nimekishuhudia hivi machoni. Natoka hapa ninapochooni. Cha.
Chooni.
Kama bahati nasibu inachelewa kutoka nasikia huko tu.
Chooni.
Chooni.
We!
Huyo ndo teacher.
Mbunga.
Teacher. Teacher Mbunga. Teacher. Teacher. Teacher Mbunga sio poa. Kapita naye.
Kamchinja.
Kapita naye. Sikio ilikuwa kama bahati nasibu, niko zangu toilet kule nafanya mazingira yangu, nasikia huko kuna nini?
We. Miguu.
Ai, miguu mara visigino visigino mara nikasema
Ukata kupiga tabu kidogo.
Nakushuhudia hivi. Ai.
Ticha noma ujini anamaliza, unajua Lichachi?
Mimi nikajua amenusurika.
Anamaliza kishinzi yani.
Sidhani kama umenusurika.
Mimi? Yaani mimi unaona mimi? Mimi kazi yangu ni hii, kuchukua habari, kuzipeleka kwa usi.
Ndo mlivyo nyinyi, mnachukua habari mkitoka huko mnaenda kunungunika.
Sasa wewe ali
Mwalimu hadi yule shoga yangu, mwalimu hadi shoga.
unajua mimi wewe unanijua mimi. Mimi Mbunga. Kama ticha mwenyewe mimi. Kwa masomo mimi hata kama masomo yake mimi sielewagi, simuelewi. Hata angenipata mimi nisingemuelewa.
Subiri kwanza. Kwani teacher mnampenda nini? Mbunga mnampendia nini? Kwa sababu kitambi kitambi, yani mbonge mbonge, yani jinsi alivyo yani.
Wewe nani bwana wewe ampeni yani? Yaani wewe alichachi, yani toka ulipoanza shule yani upigagi pa.
Sasa masuala ya shati na nani wapi na? Shikamoo Madam Elena.
Ni wajinga. Yaani wenzenu wapo darasani wanajisomea. Nyinyi mnapiga umbea tu hapa. Si ndio?
Tulikuwa tuko kwenye discussion, madam.
Wewe Alichachu wewe, acha uongo.
Najua somo mwalimu ufundisha ni gumu kweli.
Sasa niwaambieni. Yaani mmekaa mnapiga majungu tu majungu. Leo hapa wenzenu wakiondoka, hamna kuondoka mtu yoyote. Umeona yale maua? Yaani yale maua nataka yaoge maji. Yalowe. Mmenisikia? Mmenielewa? Na hamna kuondoka mtu yoyote mpaka nipite nione pale pameloa, nitawala hivi hivi. Hapana kuondoka mtu yoyote. Washenzi wakubwa nyinyi. Afu kesho kesho mnafeli mitihani, mnawalaumu walimu.
Teacher Mbunga.
Kapitiwa. Hehe. Halo, japokuwa shule hakunaga mambo hayo. Oh, mimi sijui hiki, sijui hiki, mwenzako mimi sijui, nipo hivi na hivi na hivi. Ushauri mwingi shoga yangu, mwisho wa siku na yeye kiko wapi ndugu yangu we? Hapa mie tu ndo niko salama, ndo natama kwenye hili jengo.
Kwa mimi leo nimekuwa wa ajabu kweli kutembea na Ticha Mbunga. Kwani mimi ndo wa kwanza? Alafu nikwambia mimi ushoga wa kinafiki sitaki.
Ehe.
Ushoga wa kinafiki sitaki. Sawa? Uwe mnafiki Lizi. Yaani wewe ndio umekuwa wa kwanza kupaprishi sana mambo.
Sasa shoga yangu Neema, unajua nini shoga yangu? Wewe siku zile ulinigesha pale kikao kwamba shoga yangu ukaanza kunipa mambo ya watu wengine. Oh bibi mimi sijui, mimi hawezi kunipata. Alafu mimi niona najua yule itakuwa na kizizi yule. Sijui ni kizizi kingine kiko wapi shoga yangu? Kizizi kiko wapi shoga yangu kimekutafuna?
Sasa kwani wewe ulidhani mimi kutembea naye ndio imekuwaje labda? Ni kitu gani cha ajabu kinachokushangaza wewe?
Shoga chooni. Bwana wenzako anapeleka hata magesi huko ndio. Uko kwake sio anapeka kwake. Shoga wewe chooni. He? Uko sikia harufu? Neema shoga yangu na juba lote ili dada ustazi nikuweke vizuri.
Mbea tu. Masomo yanakushinda kazi kufuatilia wezi.
Ubaya shoga yangu, lakini ubaya wangu una faida. Sasa shoga yangu, ilikuwaje kwanza? Wewe ulisema mimi yule Ticha Mbunga siwezi kulala naye, kalala na watu wengi, itakuwa na kizizi, yule itakuwa na maradhi. Sasa bwana umeingia hapo hapo shoga yangu. Hapo nakusikiza nawe unijibu ilikuwaje?
Neema wewe, eh? Neema wewe mtoto wa shehe jamaa.
Kwani mimi ndo nilikuwa wa kwanza kutembea naye? Hebu niache bana. Huo wako unafiki.
So nikuache.
We mnafiki, nishakujua Lizi.
Mimi nakuchana shogangu. Ah, mimi nakuchana shogangu, nakuchana.
Yaani sikiliza nikwambie, wewe BFF umekushinda na kuanzia leo fanya kama unijui.
Na mimi sikujui kweli. Kwa ule ticha shogangu, kwa ule ticha.
Umbea tu.
Mimi shogangu wewe.
Lolote nyoo. Umbea tu yatakushinda.
Sitaki kuhama hii shule. Mimi ticha Mbunga. Sio jamani, shule ina mambo, shule tabu, sitaki kuhama.
Ni kweli unaonekana mwanafunzi, lakini kodi zetu zinafanana. Naomba nikutambue mwenzangu.
Mimi naitwa Doreen Dominic Masawe. Nimetokea hapo kituo cha Mkombozi section 20. Na kama unavyojua, nimetumwa kwa mission ya kufuatilia mienendo ya humu shule, tabia za walimu na wanafunzi. Ili uamini kama mimi si mwanafunzi, umeona? Kwa hiyo mimi sio mwanafunzi. Na mpaka sasa ripoti yangu imefikia asilimia 80 za kukamilisha kile ambacho nimekijia. Nimejaribu sana kuangalia humu ndani wanafunzi, walimu, mwenendo wao nimerekodi yote. Kwa sasa hapo ripoti yetu ndio itakayoamua cha kufanya.
Ni kujua tu kukuangalia mienendo yako. Uko tofauti na wanafunzi wenzio. Huna makundi, huna rafiki, wewe ni wa kujitenga tu pembeni.
Hata mimi nilikujua. Nikaona kabisa huyu atakuwa ni mwenzangu. Sema mpaka sasa hivi uchunguzi tuliofanya. Hapo sasa ndo ripoti yetu itaamua.